Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kozi nyingine ya saikolojia inakwenda kwa jina la Guidance and Counseling. Katika kozi hii tutajifunza mambo mengi mazuri kuhusiana na ushauri nasaha, hasa katika mazingira ya kujifunzia na taasisi za elimu kama shule na vyuo. Tutaangalia vitu mbalimbali, tutajifunza utangulizi na vitu vya msingi vya kuzingatia katika mchakato wa kutoa ushauri nasaha, sifa za mshauri nasaha na mambo mengine mengi sana kuhusiana na guidance and counseling. Nikusihi basi twende pamoja toka mwanzo hadi mwisho wa mada hii. Karibu sana. Katika kozi hii ya Guidance and Counseling tutaangalia mada mbalimbali kama vile nature of guidance and counseling, theories of guidance and counseling, counseling processes and procedures, types of counseling na mwisho kabisa career guidance and counseling skills in schools and colleges. Sasa kwa leo tutaanza na mada ya kwanza kabisa ambayo ni nature of guidance and counseling, ambayo kihistoria hasa katika taasisi za elimu hii counseling ilianza rasmi kutumika karne ya 20, ingawaje katika namna nyingine counseling imekuwepo hata kabla ya karne ya 20, na inasemekana chimbuko lake haswa ni huko Ugiriki katika kipindi cha wanafalsafa maarufu kama wakina Plato na Aristotle. Lakini pia kumekuwa na ushahidi kwamba mbinu mbalimbali zinazotumika katika guidance and counseling kwa sasa zilitumika zamani sana katika historia kipindi cha mapadre na makuhani wa kanisa Katoliki wakati waumini wao walipokuwa wanaungama dhambi au tunasema confession. Lakini pia hii counseling ilitumika kipindi cha mapinduzi ya viwanda wakati ambapo kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kimfumo wa maisha katika jamii zilizohusika, ikiwemo ugumu wa maisha kwa watu walioishi maeneo ya mijini, jambo ambalo lilihitaji vocational guidance ili watu waweze kuendana na mabadiliko ya wakati huo. Pia kulikuwa na vita ya kwanza na ya pili ya dunia ambazo zilisababisha matatizo mengi sana ikiwemo ya kisaikolojia, ambapo ilihitajika counseling kuwafanya watu waweze kucope mazingira ya wakati huo. Lakini pia dhana ya guidance and counseling inaweza kuonekana katika jamii mbalimbali za Afrika kabla ya majilio ya ukoloni, ambapo vitu kama vile nahau, methali, vitendawili, simulizi na nyimbo vilitumika katika kuwashauri watu katika mienendo fulani fulani ya maisha. Lakini pia wazazi na ndugu waliact kama counselors kwa watoto wao. Lakini pia kwa hapa kwetu Tanzania, dhana ya guidance and counseling ilitumika kipindi ambacho ugonjwa hatari wa ukimwi ulipoingia kuanzia huko mkoani Kagera. Lakini pia dhana hii ilitumika kipindi ambacho boarding schools zilianza kuoperate. Lakini hata hivyo baadaye Wizara ya Afya kipindi hicho takriban miongo miwili iliyopita iliona haja ya kulifanyia kazi swala la guidance and counseling, na ndipo ilipoamua kuanzisha kozi ya guidance and counseling pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye Bed Guidance and Counseling Chuo Kikuu cha Dodoma na Tumaini. Lakini pia kukawa na ulazima wa walimu wa malezi katika mashule. Kwa hivyo hiyo ni short historical background ya guidance and counseling. Sasa twende tuone concept ya guidance. Hili neno guidance linatokana na neno guide ambalo maana yake ni kuonyesha njia. Kwa maana hiyo ni kwamba guide lazima awe na ujuzi wa mipangilio au plans, njia na mahali ili kuwapa mwanga wenye uhitaji. Kwa hiyo guidance kwa maana rahisi kabisa ni kuongoza, ambapo kitaalam unaweza kusema ni process of helping an individual to gain self understanding and self direction to adjust maximally to the environment. Kwa hiyo kumbe guidance inamsaidia mtu kujielewa na kupata uelekeo pale anapopata ugumu katika kuliendea au kukabiliana na jambo fulani. Sasa hii guidance ipo katika namna mbili, generalized na specialized guidance. Kwa upande wa generalized guidance inaweza kufanywa na watu wengi zaidi ukilinganishwa na specialized guidance. Mfano wa hao watu ni kama vile walimu, wazazi, wazee, washauri na kadhalika. Lakini specialized guidance yenyewe inafanywa na watu ambao ni wataalam ambao wana mafunzo maalum kuhusiana na guidance and counseling, kwa mfano psychiatrics na wanasaikolojia. Kwa hivyo hiyo ndo concept ya guidance.
Kwa sasa twende tuhamie kwenye counseling ili tupate dhana halisi ya counseling ni nini haswa. Tofauti na guidance, counseling hutokea pale ambapo counselor anakutana na mteja wake katika mazingira ya faragha, yani private and confidential setting, ili kuweza kujua changamoto zinazomkabili mteja au labda jambo linalomletea mtu msongo au hisia za huzuni au kuwa katika njia panda au dilema au kukosa uelekeo katika jambo fulani. Na mkutano huu kati ya kansela na mteja wake unaambatana na masharti kadha wa kadha. Kwa mfano, suala la kukutana kwao lazima liwe ombi la mteja na sio kansela. Lakini sharti lingine ni kwamba katika mazungumzo sio kazi ya kansela kumwamulia mteja wake uamuzi wa kuchukua, ila kumpa mwanga wa juu ya maamuzi gani mteja anaweza kuchukua, kisha kumwacha mteja aamue yeye mwenyewe kulingana na mwongozo aliopewa na kansela. Kwa hiyo sio swala la kumpa ushauri mteja, ila kumpa mwongozo wa hatua gani ya kuchukua katika changamoto anayokabiliana nayo. Lakini pia sharti lingine ni kwamba lazima kansela awe na professional ya counseling, kwa maana kwamba sio kila mtu anaweza kufanya counseling, isipokuwa lazima awe amesomea na kuhitimu mafunzo ya guidance and counseling. Masharti mengine ya kuzingatia ni kama vile confidentiality au tuseme usiri, kwamba counselor haruhusiwi kutangaza matatizo ya mteja wake kwa mtu mwingine yoyote. Lakini pia counselor lazima achukulie changamoto ya mteja wake kama imemkuta yeye ili aweze kudili nayo kwa weledi zaidi. Lakini pia ni lazima mteja ahusike kinagaubaga katika kutafuta suluhisho la tatizo linalomkabili. Lakini pia mteja amuone counselor kwa hiari yake yeye mwenyewe bila ya kushurutishwa na mtu yeyote. Lakini pia kusiwe na physical barrier kati ya counselor na mteja wake isipokuwa psychological, kwa maana ya kwamba ni lazima counselor na mteja wake waonane ana kwa ana. Lakini pia mawasiliano kati ya counselor na mteja wake ni lazima yawe katika mfumo wa two-way traffic, kwa maana kwamba isitokee mmojawapo akatawala zaidi mazungumzo kuliko mwingine, hapana, bali washirikiane na kila mmoja ampe nafasi mwenzake. Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya masharti ya counseling, na endapo litavunjwa hata moja kati ya haya, basi hiyo haitakuwa counseling, labda kitu kingine tena. Sasa kuna mazingira au vitu au tuseme hali vyovyote vile, lakini ninachotaka kuzungumzia mambo yanayohitaji guidance and counseling. Yapo mambo mbalimbali ambayo yanahitaji guidance and counseling. Mambo mbalimbali kama vile masuala ya ndoa, elimu, shughuli na au kazi mbalimbali, masuala ya kiafya, maadili na masuala ya kibinafsi ni miongoni mwa mambo ambayo yanahitaji guidance and counseling. Sasa kwa mfano katika mazingira ya shuleni, wanafunzi wanakuwa na malengo mbalimbali baada ya kumaliza masomo yao. Kuna wengine watataka kuwa madaktari, mwingine atataka kuwa mhandisi, mwingine atataka kuwa dereva, lakini mwingine atataka kuwa mwalimu na kadhalika. Lakini kazi zote hizi zinahitaji vigezo fulani fulani ili uweze kuzifanya, ikiwemo educational background. Sasa wanafunzi wanahitaji mwongozo ili kuqualify kuja kufikia ndoto zao za baadaye, na ili hiyo iwezekane, basi tunahitaji guidance and counseling kwa ajili ya wanafunzi wenye malengo mbalimbali mashuleni. Lakini pia wanafunzi wanapokutana mashuleni huwa wanatokea kwenye mazingira mbalimbali yenye tamaduni zinazotofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine. Katika hali kama hiyo, wanafunzi wanahitaji mwongozo wa jinsi ya kuacha tofauti zao zilizotokana na background tofauti tofauti na kubadilika kuendana na mazingira, lakini pia jinsi ya kuweza kujisimamia. Lakini pia kuna changamoto ya watu kwenda kinyume na maadili ya jamii kama vile kusema uongo, kuiba, ulevi, wizi, kutoheshimu watu wakubwa na kadhalika. Yote hiyo inaweza kusuluhishwa kwa msaada wa guidance and counseling. Lakini pia kuna suala la afya katika mazingira ya shuleni. Kwa mfano, ni lazima wanafunzi wajue jinsi gani ya kulinda afya zao na athari wanazoweza kupata endapo watashindwa kufanya hivyo. Lakini pia watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji guidance and counseling. Kuna wale ambao wana matatizo ya kiafya kama vile kuumwa, wote hao wanahitaji guidance and counseling.
Pia kuna vijana ambao wanaambatana na changamoto nyingi sana wanapofikia hatua ya ujana. Changamoto ya kujielewa kama kijana, mahusiano yake na wazazi, wanafamilia na marafiki na hata watu wengine katika jamii inayomzunguka huweza kuwa changamoto kama kijana hatopata effective guidance and counseling, jambo ambalo linaweza kuwa changamoto hata katika maendeleo yake ya kitaaluma. Lakini pia katika masuala ya elimu kuna changamoto kama vile kufeli mitihani au kupata matokeo yasiyoridhisha, kusimamishwa masomo. Lakini pia kuna changamoto zinazojitokeza katika masomo na kozi za kusoma katika level mbalimbali za elimu, labda kutoka kidato cha pili kwenda cha tatu, kidato cha nne kwenda cha tano au hata chuo kikuu. Lakini pia kunakuwa na scholarship programs zinakuwepo na kutolewa na taasisi mbalimbali na wafadhili. Vyote havifahamiki kwa wanafunzi. Kwa hivyo ili kuondokana na changamoto zote hizo, basi guidance and counseling inahitajika. Kuna changamoto ya wazazi kuozesha mabinti zao kabla ya umri stahiki. Wapo wanaoolewa kabla ya kufikisha miaka 18 na hata chini ya hapo. Kuna changamoto ya wazazi kushindwa kuwaandaa watoto wao kukabiliana na majukumu ya kifamilia pindi wanapowaruhusu kuingia katika ndoa, jambo linalosababisha migogoro kadha wa kadha na mwishowe ndoa hizo kuvunjika mapema kuliko ilivyotarajiwa. Sasa ili vijana wanaooa waweze kuelewa kwa ufasaha na uhalisia wa maisha ya ndoa na majukumu ya kifamilia pamoja na masuala ya uzazi, basi guidance and counseling inahitajika. Sasa kawaida ya counseling huwa ina miiko yake ambayo haitakiwi kuvunjwa. Tuna client autonomy ambayo maana yake ni kwamba mteja ana haki ya kufanya maamuzi ambayo anaona ni bora zaidi kwake na haitakiwi kumlazimisha katika hilo. Pia tuna confidentiality kwa maana ya kwamba maongezi kati ya kansela na mteja wake ni siri ya watu wawili, yani kansela na mteja wake na sio vinginevyo. Tatu ni protection from harm, kwa maana ya kwamba ni lazima mteja alindwe kwa kila namna na sio kansela aanze kutumia matatizo ya mteja wake kama fursa ya kumlazimisha mteja wake kufanya jambo asilolitaka, basi hapo atakuwa amekwenda kinyume na maadili ya profession yake. Nne ni competence, kwa maana ya kwamba ni lazima kansela awe na maarifa ya jinsi ya kudeal na mteja wake. Kwa hivyo hiyo ni baadhi tu ya miiko ya counseling. Sasa swali ni kwamba kwa nini tunahitaji counseling haswa katika mazingira ya Tanzania? Swali hili linaweza kujibiwa na hoja mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna dhana ya utandawazi ambayo inapokelewa kwa namna mbalimbali na watu wa rika mbalimbali. Kuna ambao wanapokea katika mtizamo hasi na wengine wanaipokea katika mtizamo chanya. Lakini yote ya yote ni kwamba lazima vijana ambao ndio wahanga zaidi katika hili wapatiwe mwongozo juu ya mazuri yatokanayo na utandawazi na changamoto za utandawazi ili tusiwapoteze, hasa kwa kuzingatia miiko ya jamii zetu. Lakini pia kuna magonjwa mbalimbali ambayo ni pasua kichwa kama vile corona, kansa, HIV, kisukari na BP. Magonjwa haya yanashambulia watu wa rika mbalimbali, lakini pia yanapokelewa kwa mtizamo tofauti tofauti kati ya mtu na mtu na jamii moja na nyingine. Wapo wanaoamini ukipata mojawapo ya magonjwa haya basi ndo mwisho wa maisha. Kwa hiyo hawa wanahitaji mwongozo sahihi kuhusiana nayo. Tuna changamoto ya mwingiliano wa tamaduni kutokana na athari za kiutandawazi. Lazima watu wapewe mwongozo kwamba sio kila tamaduni kutoka nje zinafaa kuigwa, kuna mengine inabidi yapite. Kuna changamoto ya ajira kwa vijana wanaomaliza masomo yao kutoka vyuo mbalimbali, jambo ambalo linakuwa kinyume na matarajio yao. Hawa wanahitaji mwongozo sahihi wa jinsi ya kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira baada ya kuhitimu masomo yao. Kuna changamoto nyingi sana katika masuala ya mahusiano na ndoa, migogoro kama yote. Hii ni kutokana na kukosa mwongozo sahihi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hivyo kuna haja ya vijana kupatiwa mwongozo sahihi kabla ya kuingia katika ndoa na kuanzisha familia. Kwa hivyo bado guidance and counseling inahitajika kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa hiyo ni kwa upande wa jamii kwa ujumla. Vipi umuhimu wa guidance and counseling katika mazingira ya taasisi za elimu? Ni kweli kabisa kwamba hata katika taasisi za elimu kuna uhitaji mkubwa sana wa guidance and counseling, na ndio maana kama tulivyoona hapo awali katika taasisi mbalimbali za elimu kumeteuliwa walimu wa malezi, pia wanajulikana kama guidance counselors au educational counselors, ambao wanakuwa na msaada mkubwa sana kwa wanafunzi katika kuwahamasisha kupenda vitabu. Lakini pia hawa guidance counselors wanaweza kutambua ubora na udhaifu wa wanafunzi na kuona namna nzuri ya kuwasaidia. Lakini pia wanakuwa wanawapa mwongozo wanafunzi katika masuala ya malengo walionayo katika maisha baada ya kumaliza masomo yao. Katika shule za sekondari kuna haja kubwa sana ya kuwa na guidance counselors, kulingana kwamba katika hatua hii wanafunzi wengi wanakuwa wanaonesha mabadiliko makubwa kutoka utoto kuelekea utu uzima. Kwa hivyo wanahitaji mwongozo ili kuendana na mabadiliko yanayowatokea, lakini pia ni kipindi ambacho wanafunzi wanahitaji mwongozo katika vile vitu wanavyovipenda, bila kusahau namna ya kujiwekea malengo yao katika maisha baada ya kumaliza masomo yao. Sasa kwa ujumla wake tunaweza kusema yapo matatizo au changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji uwepo wa guidance and counseling ili wanafunzi waweze kukabiliana nazo pindi inapotokea. Kuna matatizo ya kijamii kama vile baadhi ya wanafunzi kushindwa kuhusiana na wengine au tuseme kushindwa kujenga mahusiano na wengine. Kuna changamoto ya kupoteza wapendwa wao ambapo inaweza kuwa watu wao wa karibu au wazazi. Ni changamoto ambazo zinaweza kumweka kijana katika mazingira magumu sana katika maisha yake ya kitaaluma. Kwa hivyo inaonesha guidance and counseling inahitajika. Lakini pia kuna wanafunzi ambao wanakosa mbinu sahihi za kusoma ili wafanye vizuri katika masomo yao. Kuna changamoto ya wanafunzi kushindwa kuchagua masomo ya kusoma na tahasusi au tuseme combination za kusoma wanapofikia high school. Kwa hivyo wanahitaji mwongozo wa guidance and counseling ili iwarahisishie katika kufanya maamuzi. Lakini pia kuna changamoto ya wanafunzi kushindwa kuchagua au kuhusianisha masomo wanayosoma na kazi ambazo wanatamani kuja kuzifanya hapo baadaye. Kwa hivyo wanahitaji mwongozo pia wa guidance and counseling. Lakini pia wapo wanafunzi wanahitaji mwongozo wa kukabiliana na changamoto ya msongo wa mawazo pindi wanapokabiliwa na changamoto ya maradhi ya muda na ya kudumu. Lakini pia wapo wanafunzi ambao wanakabiliwa na wakati mgumu mpaka kufikia hatua ya kufikiria kujitoa uhai kama suluhisho pekee la kukabiliana na matatizo yanayowasibu. Bila ya guidance and counseling kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwapoteza hawa. Lakini pia kuna wanafunzi ambao wanapatwa na hisia za hasira kwa haraka zaidi. Wanafunzi kama hawa ni rahisi sana kuchukua maamuzi yasiyo sahihi. Kwa hivyo wanahitaji mwongozo wa jinsi ya kukabiliana na hasira zao, la sivyo kuna hatari ya kusababisha madhara makubwa sana, aidha kwake au kwa wanafunzi wengine. Pia kuna suala la mihemko na hisia za mapenzi kati ya vijana wa jinsia tofauti pindi wanapofikia hatua hii. Wengine wanaamua kuanzisha mahusiano ya kimapenzi. Sasa hawa bila ya kupata mwongozo sahihi wanakuwa kwenye hatari mbalimbali kama vile magonjwa na mimba na mwishowe kabisa kukosa masomo. Kwa hiyo kuyaepuka haya yote, guidance and counseling inahitajika. Lakini licha ya kuwepo kwa sababu za msingi kabisa za kuonesha hitajio la guidance counselors, bado suala la guidance and counseling linakabiliwa na changamoto nyingi sana. Time allocation, shortage of counseling personnel na confidentiality ni miongoni mwa changamoto za guidance and counseling mashuleni. Sasa labda tujadili japo kwa kifupi kuhusiana na hizi changamoto. Kwanza kabisa, kama nilivyotangulia kutaja hapo awali, kuna changamoto ya time allocation, kwa maana ya kwamba mamlaka za shule nyingi hazitoi kipaumbele cha muda kwa mwalimu anayehusika na guidance and counseling. Badala yake unakuta anapewa majukumu mengine kama kawaida. Kwa hivyo Anakosa muda wa kupangilia program za guidance and counseling, badala yake anakuwa busy kuandaa vitu kama vile scheme of work, lesson plan pamoja na majukumu mengine ya kiofisi nje ya guidance and counseling programs. Changamoto nyingine ni location ya counseling office, kwamba unakuta eneo ambalo ofisi yenyewe ipo inawakosesha uhuru wanafunzi kujiamini kuongea matatizo yao. Mwanafunzi anakosa imani na location ya ofisi, kwa hivyo anashindwa kuwa huru kujieleza matatizo yanayomsibu, na hii ni kutokana na utawala wa shule kutozingatia umuhimu wa guidance and counseling. Lakini pia kuna changamoto ya shortage of counseling personnel, uhaba wa walimu wenye utaalamu wa kufanya guidance and counseling. Kwa hiyo badala yake utawala wa shule unaamua kuchagua mwalimu yoyote tu na kumweka katika kitengo, hali ya kuwa mwalimu husika mwenyewe hana taarifa na maarifa ya kutosha kuhusiana na jinsi ya kufanya guidance and counseling kwa wanafunzi. Lakini pia kuna lack of cognition, changamoto ya kukosekana umuhimu wake, kwamba taasisi nyingi sana za elimu bado hazijatambua umuhimu haswa wa guidance and counseling. Kwa hivyo sio swala lenye kupewa kipaumbele ukilinganishwa na masuala mengine kama vile taaluma, usafi na nidhamu. Lakini pia kuna changamoto ya confidentiality, kwamba watu wengi huwa hawapendi kuweka wazi matatizo yao. Sasa hii inaleta ugumu sana katika mchakato mzima wa kufanya counseling. Lakini hata hivyo kuna changamoto zinazotokana na counselor mwenyewe, kwa maana kwamba kuna mwingine hayuko serious kabisa na kazi yake, kuna mwingine hatoi muda wa kutosha kufanya counseling. Lakini pia kuna changamoto ya umri, ambapo kuna baadhi ya watu wanaamini zaidi counselors wenye umri mkubwa kuliko wenye umri mdogo. Wanachoamini utu uzima dawa, kwa hiyo mtu mzima anakuwa na busara zaidi kuliko mdogo. Na hadi kufikia hapo na kwa sina la ziada katika mada ya kwanza. Kilichobaki kwako ni kuendelea kutafuta materials mengi zaidi kuhusiana na mada ya leo ili uweze kuongeza uelewa zaidi. Ukipata changamoto ya materials usipate tabu. Tembelea tovuti ya www.bongodarasahuru.tk au blog ya killtvonlinetz.blogspot.tk ambapo utakutana na notes za leo pamoja na materials nyingine nyingi zitakazoongeza uelewa wako katika saikolojia. Kwa maoni, ushauri na mapendekezo, niachie komenti yako chini ya video hii au niandikia kupitia killtvonline@gmail.com. Pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter KillTV Online na Instagram kill_tv online. Sina la ziada kwa leo, hadi wakati mwingine, na nikutakie utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.